Kila mziki unaojua wewe ni portal, hutumiwa either na malaika au na demons kuweza kuhamisha akili za mtu zinaingia rohoni, ama mziki ukipigwa within a house unaalika house spirit from the darkness, wanakuja into the house. So kuna wimbo fulani mnaofahamu wengi, mmeutazama, watu wanacheza wanabinua macho juu. Mmeshaona wimbo? Hasa ukiangalia jamii kubwa ya watu hasa vijana wamekuwa so much moved kwenye ule wimbo. Lakini imagine, angalia ule wimbo ni very demonic. Unakuta mama mtu mzima ameweka nyumbani kwake anaupiga ule wimbo na yeye anakatika anapepesua macho juu, hajui ya kwamba ile ni sign ya demonic sacrifice. Alafu watu wanaiga tu. So sio kila wimbo wa kusikiliza, na nyimbo zingine zikiwa hata kwenye simu yako unaanza kuattract demon. Na niongezee hapo, kwa mfano una picha ya marehemu kwenye simu zako, yani mtu akifa, ingia kwenye simu yako, delete all the pictures, labda kama huyo mtu ni man of God.
Yes.
Lakini kama mtu unajua alikuwa na mambo yake ajabu ajabu, hata kama rafiki yako, futa hizo picha, atakuwa anakutembelea. So mziki wowote ambao umechezwa kwa maudhui ya kuzimu, kwa maudhui sijui ya kimapenzi, una download kwenye simu yako, elewa unatembea na portal za kutosha na zitakusaidia kuattract kila aina ya spirit ambazo hata hujui zimetokea wapi. You will never know mpaka matokeo yaanze. Mziki ni moja ya kitu ambacho kinaweza kusafirisha kwenda rohoni kusiko kawaida. Na mziki unaweza uka-attract demon, wakasikia sauti wakaja kwenye nyumba yako. Mziki. And that is why kila watu ambao ni wapunga majini, sijui watu gani, watu wengi fuatilia, wanapotaka kualika ile spirit, kuna aina ya nyimbo specific wanaanza kuimba. Wale roho wakisikia hizo nyimbo wanakuja, na kuna nyimbo ambazo majini wakisikia wanakuja. Kwa hiyo be very careful na aina ya nyimbo. Lakini pia kuna aina ya nyimbo zikipigwa within the house, malaika wana tabia kuja. Wanakujaga malaika. Wanakuja kabisa. Kwa hiyo kila mziki, nyimbo za mziki mnazosikia huko mtaani, nyingi zilifanyiwa zindiko kuzimu kabla hazijawa released. If that singer ana maagano na Freemason, ana maagano kuzimu, hawezi kurelease wimbo just kama nyimbo. Wanaipiga power kwanza kule kuzimu, anatoa na sacrifice. Inaweza kuwa ni wanyama au ya binadamu kabisa. Akishatoa sacrifice, makapata. Akishatoa sacrifice, anarelease wimbo. So yeyote anayesikiliza anakuwa inspired of that spirit.